Karibu, niko hapa leo na nimekuja hapa kwa ajili ya kufafanua kidogo, kuelezea kidogo juu ya sintofahamu fulani. Naweza nikaita sintofahamu, lakini kwa wale ambao hawafahamu, nafikiri labda wageni. Kumekuwa kuna baadhi ya watu wachache wakitoa lawama wakizielekeza kwenye sana sana mimi, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nafanya vipindi na watu. Lawama hizi zimeelekea kwenye upande wa, kuna watu wanasema napendelea. Napendelea kwa maana ya labda wachungaji wengi ndo wanakuja hapa wanaelezea mikasa maisha yao ya nyuma. Wako watu wengi, nafikiri unajijua kama ushawahi kusema hivyo au wewe unasema hivyo pia. Nimekuja hapa kulielezea hilo kwa inawezekana ukawa ni mgeni, kwa sababu kwa wale ambao kidogo ni wenyeji wanajuaga mara nyingi sana waga natangazaga juu ya hili, ni kwamba mimi kwa utaratibu sasa hivi namna ya kuwapata watu wenye mikasa au wenye shuhuda kama hivyo, mimi sasa hivi ni ngumu sana jinsi ya kuwapata, isipokuwa mimi naunganishwa na nyinyi hapo ambao mnanitazama. Kuna watu wananipigia, wako huku, wako huku, wananiambia kuna mtu fulani ana shuhuda, ana mapito fulani, kuna mchungaji fulani, kuna mtumishi fulani. Kwa hiyo connection ya kuwapata hawa watu naipata kwa kuunganishwa na kina nyinyi, yani miongoni mwa watu hapo ambako tuko pamoja, yani hapa ambako tunatazama hapa. Hivyo ndivyo ambavyo mimi napata watu hawa kwa urahisi. Kwa hiyo urahisi ambao nimeuona, na kama unakumbuka nyuma nishaye kuelezea vizuri sana. Urahisi ambao naupata hapa ni kwamba nawapata kwa urahisi kwa sababu ni kama watu sasa wanachangamka sana. Yaani watu wa imani ya Kikristo wanachangamka kuniunganisha sana na hao watu. Wananiambia kuna mtumishi fulani au mwingine kabisa, mimi na ushuhuda. Mimi na ushuhuda, mimi na mikasa hivi, nimepitia hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio hao wengi ambao naona tunafanya nao, na wengine tayari nimeshapewa taarifa ambao bado sijafanya nao, lakini nitakutana nao tayari. Kwa hiyo njia rahisi ni hiyo ya kuunganishwa. Lakini kwa mimi mmoja ambaye naweza nika niko kwenye mkoa fulani, niko kijiji fulani, najuaje mtu ambaye yupo kwenye mkoa wako au sehemu ambayo wewe unafanyia ibada, labda ni msikitini au kanisani? Mimi najuaje? Ni lazima unitaarifu, kwa sababu nyumba za ibada ziko nyingi, makanisa yako mengi, au misikiti iko mingi Tanzania nzima kwa ujumla. Na sio lazima iwe misikitini, hata mitaani kwenye majumba ambayo tunaishi. Maana kuna watu wengine tunakutana nao wana shuhuda, lakini pia sio Wakristo, pengine sio Wakristo kwa maana ya waliookoka, ni watu tu ambao wanaendelea na maisha yao. Kwa mfano, kuna watu ambao tunakutana nao hapa waliwahi kuokolewa na waganga labda, kwa mfano, maisha yao yako hivyo, hawajaokoka, lako labda wako upande wa Kristo hivyo. Kwa hiyo njia rahisi ambayo mimi nairudia na kuiomba, kama unajua kuna mtu ana shuhuda, ana story, ana mikasa, tena mimi natamani zaidi, na sio tu mimi, najua hata wewe ndio maana waga unaongea hivyo, tukutane na mashehe pia, na sio lazima awe shehe, lakini anaweza kuwa tu imani ya Kiislamu, lakini naye alipitiaga mikasa. Unajua wachungaji wanapokuja hapa, wanapoelezea mikasa yao, kwa sababu sasa hivi ni watumishi, ni rahisi sana kumuelezea Mungu aliyewaokoa. Yaani huwezi kumuita mchungaji hapa akaeleza mikasa yake namna alivyokuwa, alafu akaacha kumzungumza Mungu ambaye anamtumikia. Lazima atamzungumza kwa sababu wengi wao ni wameokolewa na yeye, wameokolewa na Yesu. Kwa hiyo lazima watamzungumza tu Yesu kwa namna yoyote ile, huwezi kuepuka hiyo. Kwa hiyo sasa ambacho nakuomba kwa wewe pia Muislamu, kwa sababu hata wale wakina Mazinge, wakina Mwaipopo niliwatafutaga mimi, lakini wewe ukuniunganisha hapo ambaye unalalamika, Muislamu hapo unalalamika, lakini ukuniunganisha mimi, niliwatafuta mwenyewe. Kwa hiyo tunatamani tusikie kwa ukubwa, na mimi naamini hatujamaliza bado, bado watu ni wengi, kwa hata na amani na imani na naamini pia pengine Waislamu wapo, hata ni mashehe na nani ambao bado labda hatujakutana nao, lakini naamini tutakutana nao. Lakini tunakutana nao vipi? Niunganishe nao. Hatutaki waganga, waganga hatuwataki. Tunataka awe shehe tu mzuri ambaye labda anafanya yake imani vizuri, huko nyuma alipitiaga mikasa, watu kama hao. Iko ni cha kwanza. Kwa hiyo namba yangu ni ile ile, ukimpata nifahamishe, niunganishe naye, na iwe rahisi zaidi kuongea naye kama una ukaribu naye, kwa sababu mwingine hata hana habari, hajuagi kuna hiki kinachofanyika, hanijui mimi. Kwa hiyo ukinipa kazi ya kuanza kumpigia, wengine wanakuwa wanaleta ugumu, kwa sababu wengine kupokea namba ngeni, mtu akujui, unaanza kumueleza hivi, ni vitu vigeni kwake. Kwa hiyo kama unajua una connection naye, jaribu kuongea naye, ongea naye, mpe intro kidogo, alafu nikutanishe naye. Tunatamani sana tusikie na tukutane nao watu wa hivyo pia. Lakini cha pili, kuna watu wananipa lawama za kwa nini sitoi namba za waganga. Kweli mfikiria kweli kuna mtu hiyo, lakini mimi siwezi kushangaa kwa sababu najua dunia tuliopo tuna watu wa kila aina, na mimi sishangai kabisa. Najua wako walokole, Kwa maana Wakristo wako, Waislamu wako, watu ambao hawaendi, wako, kuna watu ambao hawana imani yoyote ile, kuna wako watu ambao ni wapenda waganga, maisha yao yako hivyo, na uambii kitu, wako watu wa hivyo, umeelewa? Sasa kumekuwa kuna watu wa hivyo ambao wananipa lawama, kwa sababu mimi kuna wakati naweza nikafanya kipindi kweli na mganga, lakini nikifanya kipindi na mganga nikitaja namba yake, manake tumemtangaza au tumetangaza kazi yake. Kwa hiyo ambacho mimi nakifanya, kuna waganga wana mapito mazito, wamepita vitu vingi vizito katika maisha yao, ile stori za maisha yao, misukosuko nini ile, kuna namna fulani ukisikia, kuna namna fulani inaleta kitu fulani unatamani kuisikiliza, hata kama mwisho wake ulishia kule kule kwenye mambo ya uganga. Kwa hiyo wako waganga wa hivyo ambao tunafanya nao vipindi, lakini hatuwezi kutaja namba zao, kwa sababu tukitaja namba zao au tukiweka namba zao tunakuwa tumemtangaza shetani na tumemkaribisha shetani kwako, na sisi sio lengo letu. Lengo letu ni watu wawe wazuri, wamjue Mungu. Wewe leo unapenda waganga, kwenda kwa waganga, unaamini waganga. Nafikiri unaamini kwa sababu pengine hujawahi kuiona nguvu ya Mungu katika maisha yako au kwenye hiko ambacho unakifanya. Kwa hiyo waganga ni waharibifu. Kila siku wanapita wachungaji hapa na watu wengine wote ambao waliwahi kuwa waganga au wachawi, wanaelezea. Unaweza kwenda kwa mganga na shida zako nzuri, lakini mambo yako yakaharibika. Ni waharibifu. Ukiingia kule unaingia maagano na miungu mingine huko, umeelewa? Kwa hiyo sasa hatupendelei sana, au mimi sipendelei sana, hata nikitokea nimefanya kipindi na mganga sipendi kutoa namba yake na sitatoa namba yake. Na pia naonaga watu wengi sana mnanisumbuaga hata kwenye simu pia, naomba namba ya mtu fulani, naomba namba ya mganga, naomba namba ya mtu fulani, mtu fulani. Mimi siwezi kutoa. Tunaweza tukapenda kile ambacho alichopitia, kwa sababu pia mganga anapokuja hapa, anapoeleza mapito yake, ni sehemu nzuri ya wewe mtu wa Mungu kujifunza. Kujifunza nini? Kusikia kumbe siri za shetani uwaga ziko hivi, wanapitiaga hivi, wanapitiaga hivi, wanapitiaga hivi. Sio kila ambacho utakisikia utakifanyia kazi. Vingine vinakuongezea ufahamu na uelewa juu ya kumfahamu shetani na utendaji wake. Na ukiona inafika wakati shetani anaanza kuweka wazi mambo yake, ujue ufalme wake umeanza kufitinika. Ni wakati ambako hata Mungu anasema katika maandiko kwa upande wa Kristo, anasema yaliyofanyika sirini yatawekwa hadharani. Kwa hiyo ukiona mganga anakuja hapa anaelezea siri za shetani, namna wanavyopata kazi zao na wanavyofanya kazi zao, ujue mambo mengine Mungu ameyaruhusu yafanyike na yatoke, ili wewe mtu wa Mungu uweze kufahamu siri hizo kwa kina na kwa ukubwa. La pili. La tatu ni hili. Kuna baadhi yetu tumekuwa hatuna subira. Hatuna subira kwa maana ya tumekuwa na maneno makali, tumekuwa na kauli mbaya. Tena ni zaidi ya kauli mbaya. Niseme tu kuna wengine wamekuwa wakiandika matusi. Matusi kabisa kwenye page hapa. Matusi ni mabaya. Labda nikufahamishe, kipindi hiki kinatazamwa na watu wenye umri tofauti tofauti. Wako vijana, watoto ni wachache. Wako vijana, wako watu wazima, mpaka wako watu wazee. Lakini wako pia watu wenye heshima, mamlaka, madaraka tofauti tofauti. Kwa hiyo unapoweka tusi leo hapa, akija mtu mgeni ndo mara ya kwanza anaona kuna tusi fulani umeliweka hapo, anaweza akajua hii page ni page ya kihuni, kumbe walioko humu hao ni wahuni na wanafanyaga uhuni. Kwa hiyo unakuwa umeharibu image ya hiki ambacho tunakifanya, na unakuwa umemuondoa mtu mwingine ambaye pengine angesikia vitu vingi na akajifunza kutoka hapa. Kwa hiyo nisingependa, sio tu mimi, watu wengi hawapendi matusi yaandikwe au lugha kali. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali, tafadhali usiandike. Hata kama imetokea mtu ameongea kitu ambacho hakijakufurahisha au kimekukwaza, tambua kwamba dunia ina watu wengi wa aina tofauti, makabila tofauti, imani tofauti na kila kitu tofauti. Kwa hiyo anaweza kaja mtu asiongee kitu ambacho kinakuhusu wewe, ambacho pengine kinaweza kikakufurahisha. Anaweza akaongea kitu kingine kinachomhusu yeye, kikamfurahisha yeye pengine na watu wake. Kwa hiyo usikasirike, lakini usitoe maneno machafu au mabaya. Na anaweza akaongea mtu hapa, akaongea kitu fulani, lakini kwenye kuongea huko haimaanishi kwamba hicho alichokiongea kinakuondolea imani ulionayo au ufahamu ulionao juu ya hicho kitu ambacho amekiongea. Kwa hiyo tafadhali, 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 narudia kwa mara ya mwisho, YouTube pia ina utaratibu wa kublock. Unaweza uka hide user.
Yaani kwa mfano unaweza ukahide user kwa maana ya tunaweza tukamficha mtumiaji, hasa yule ambao unapenda kukomenti maneno machafu, maneno mabaya. YouTube ina option hiyo ya kublock kwa mtindo wa kuhide user. Kwa hiyo unaweza ukakomenti, kama mfano umeweka hapo, mimi nikaona maneno mbona makali sana, maneno ya nguoni. Yaani unaweza ukataja hapo maneno ambayo ni viungo fulani kwenye mwili. Sasa hivi vitu gani hivyo? Kwa kweli naweza nikafanya hivyo kwa lengo la wengine wasijisikie vibaya au usilete uharibifu hapa. Nikafanya kwa lengo hilo. Kwa hiyo YouTube ina hiyo option. Kwa hiyo nisingependa nifikie huku au nifanye hivyo, kwa sababu tuko hapa wote ni kitu kimoja. Usimchukie anayekuja kuongea lolote lile, wala usinichukie mimi ambaye naendesha hapa, kwa sababu mimi pia nakutana na watu, mimi nafanya interview na watu, mimi sijawahi kupita kwenye mikasa, sijawahi kupita huko, isipokuwa ni wao. Kwa hiyo unakujaje mimi kuanza kunichukia? Unaanzaje yani chuki yako kuanza kuiweka kwangu? Mimi naruhusu, na ndio maana nimesemaje, hata wewe kama unajua una shehe, una mtu yoyote ambaye unajua ana shuhuda, mlete tukutane naye hapa, tufanye kipindi, tujifunze, tusukume gurudumu, mwisho tukawe na uzima wa milele. Kwa maana ya tujifunze, tumjue shetani vizuri, tumwepuke, na mwisho wa siku maisha yetu ya duniani yawe na amani, furaha, na hata tukitoka duniani basi tukapate uzima wa milele, tukaingia mbinguni au Waislamu peponi. Ni hivyo, mbinguni kwa Wakristo sana, lakini manake ni moja, ni huko huko. Kwa hiyo nikushukuru, nikutajia namba yangu 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92.